Naitwa Hart. Chenye nataka kuongea leo ni kitu ambaye imetushangaza. Huyu nabii kutoka Tanzania anatoa unabii ati rais wetu mpendwa Samoei Ruto ati atakufa. Mile kitu tunasema hivi, mimi ni mwanaazimio, lakini upande wa kukufa mimi sikubaliani na hilo jambo. Ruto ni kiongozi wa Wakenya wote, na sisi kama Wakenya anatuongoza sisi, yeye ndo kama baba katika taifa, na lazima hii mambo tunasikia hizi mambo mafununu mafununu nyingi ati kuwa Mheshimiwa Ruto anaenda kukufa. Hiyo kitu tunaipinga, na hilo neno tunalilaani, na hilo neno tunasema halitakuwa. Maana Biblia inasema vizuri sana, hakuna silaha itakayetumwa kinyume itakayefaulu. Tunasema silaha ya maneno, iwe ni silaha gani ambayo inatumwa kwa Mheshimiwa Ruto, tunaicancel na tunaikataa. Hao ambayo wako karibu na yeye, wenye wanakula na yeye, wanakunywa na yeye, ambayo wamevaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu, tunawaambia nyinyi, tunawaangalia nyinyi wana UDA, tunasema hivi, ambaye mnajaribu kupangia mheshimiwa maafa, tunasema Ruto yeye amewekwa hapo na Mungu, na Mungu mwenyewe ndo anajua kifo chake, hakuna mwanadamu anajua kifo chake. Mimi ninapinga mambo na kifo na ninasema William Samoei Ruto hatakufa. Biblia inasema vizuri sana, hatakufa, ataishi kuyasimulia matendo ya Mungu. Mimi ninakataana na kifo ambaye kinatabiriwa kwa Ruto, kifo ambaye kinatabiriwa kwa Mkenya yeyote na kutoka na manabii wa huko nje. Tumechoka na mambo ya manabii wa huko nje. Hivi majuzi tumekuwa na nabii mmoja anajiita Benin. Alipotoka katika taifa letu, hasara yenye amelete kwa nchi yetu, hata tumepoteza mpaka mkuu wa majeshi anaitwa Ogolla. Tena mwingine ndio huyu anatoka huko Tanzania ambaye anakuja kutabiri, anasema ati Ruto atakufa. Wewe ni nani? Wewe ndo Mungu? Wewe ndo umemuumba? Wewe ndo umeumba usiku na mchana? Wacha tukuambie, endo utabirie suluhu huko Tanzania, yeye ndo atakufa. Wachana na rais wetu, hata kama ni mbaya, sisi wenyewe tunajua ubaya wake na tunampenda kwa hiyo ubaya. Hatutakubali hati mtu mnakuja kutabiri kwa Rais Ruto. Watu manabii wako hapa. Hii vitu ya kutoka huko nje mnakuja kutaka kutabiri, tumekataa na tunasema, na kama kuna yeyote ambaye anapanga kinyume na Ruto, ambaye anapanga maafa kwa Ruto, tunamlaani na kizazi chake. Huyu ni rais wetu na tunampenda, na ni rais ambaye yeye ako hapo kuongoza Wakenya. Na mimi Mheshimiwa Ruto, ninakuomba hivi, safari ambazo unaenda sana punguza, maana adui anakutafuta kwa hizo safari, hizo safari za ndege punguza. Sasa kaa kwa taifa lako, kama vile Magufuli alikuwa anakaa Tanzania. Magufuli hakuwa anatoka, alikuwa anakaa hapo. Kwa hivyo hata wewe Mheshimiwa Ruto tunakuomba, hatutaki kukupoteza mapema. Wewe ni rais wetu na tunakupenda na tunataka uendelee ukae hapo mpaka ni Mungu mwenyewe aliyekuweka atakutoa. Ile vitu yenye watu wanakuja kutabiri kifo kwa Ruto, tunawalaani. Tunasema hao ndo wakufe mapema kabla ya Ruto kukufa. Ruto atakufa ile siku wakati Mungu atakuwa amekubali akufe. Lakini sio nyinyi wanadamu mnapanua midomo yenu, amujui hata kutumia Colgate ama kutumia nini. Mnakuja kuharibia rais wetu hapa jina. Hiyo kitu tunakataa na tunakataa. Na yeyote anayepanga, iwe ni wenye wanakula na Ruto, wanakunywa na Ruto na wanacheka na yeye, tunasema mtajaribu na mtaweza. Rais Ruto, wenye wako karibu na wewe usiwachukue ni rafiki, kaa mbali na hao. Hata kama ni kukula, usikule karibu na hao, usikunywe karibu na hao, maana hao hauwajui, wamevaa ngozi ya kondoo na ni mbwa mwitu. So kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi kama Hart kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda, ninakuomba hivi uweze kupata hiyo ushauri, na mimi nitazidi kukuombea. Mimi ninakuombea maisha marefu, uishi mpaka wakati Mungu mwenyewe ndo akutoe kwa dunia. Mheshimiwa Rais, kwa namba yangu utanitafuta nayo ni 0791428523. Hiyo ndo namba yangu 0791428523. Mimi naitwa Hart kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda, Ninakuombea uishi, ninakuondolea roho ya kifo, ninakuondolea roho ya mauti, ninakuondolea midomo ya laana, ninakuondolea wenye nia mbaya, na wacha Mungu awatoe karibu na wewe na kuunganishe na wenye nia nzuri na wewe.
Achak. Achako achako. In ibiro wacha. Ng'iyo maber. Achako. An e junior.
Asanteni.